Tuna vijana hawataki kuangalia mabinti waliokoka kanisani, kwenda kuwa wapagani wachawi kule mnaenda kuoa. Bali muangalie wako mabinti humu, chagueni katika nyumba ya Israeli. Oh, kuna naona wamekasirika. Hebu nisifundie ile Kumbukumbu la Torati sura ya 7.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Pia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirgashi na Mwamori na Mkaanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Inatosha. Sema Bwana amenichagua. Sema mimi ni taifa takatifu. Unajua ujijue ni nani? Laiti ungelijua ni nani, usingeishi maisha luziluzi, usingeishi maisha ya kiajabu ajabu. Bwana amekuchagua, amekutoa katikati ya miungu, amekutoa katikati ya mataifa, amekutoa kwenye vilabu vya mbege, amekutoa baa, amekutoa kwenye ukahaba, amekutoa kwenye uzinzi, amekutoa kwenye uchawi, akakuokoa, akakutakasa, akakufanya kuwa taifa takatifu. Shika kidole chako cha pete. Eh? Usiogope, hawezi nifanya chochote. Hawezi nifanya chochote. Yaani hapa ninalindwa na mbingu na malaika. Yaani hakuna wa kunigusa. Au ukijua hicho kidole anachonyoshea kinawaka moto. Kinawaka moto hicho kidole. Angalia, si unaona? Hawezi endelea kunyoshea tena. Unasema nani ameniambia? Si una mwanaume? Wewe ni mwanaume uko nyuma yake. Na umemuoa. Na unamzuilia asiolewe, unamzuilia asifanikiwe. Eh?
Unafichua siri. Unafichua siri.
Nafichua siri. Utaki nifichue? Niongeze tena nyingine? Nisiongeze? Ananiomba nisifichue siri. Makofi mengi kwa Yesu. Nasema saluti kwa Yesu, ondoke. Utaki? Na hesabu 1 mpaka 3. 1. Nasema piga saluti kwa Yesu. Ananifanyia Yesu. Woo! Sema Yesu ni Bwana. Sema Jesus. Sema Yesu. Yesu.